E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia update na info zote ambazo zinatende kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana tulimuona Mr. Pimbi akifanya conference ambayo alionekana akivaa kiganga zaidi kuonesha kwamba ni mtu ambaye ana mizimu fulani hivi, lakini leo tumemtembelea kaka yake kuweza kuyajua mawili matatu ambayo mdogo wake Mr. Pimbi anayafanya. Yeye anafahamika kwa jina la Mr. Maga. E bwana, mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Safi. Vipi, uliona jana issue walioifanya mdogo wako?
Ya, niliona.
Vipi, iko vipi ukweli zaidi? Kwa sababu ilionekana kama naigiza mbele ya conference ya watu.
Unajua bwana, mimi nilimshauri mdogo wangu Pimbi. Nilimwambia haya mambo ya kike achana nayo, unapotea. Wewe bezi kwenye mambo yako ya movie. Sasa kama jana kwenye conference kavaa kiganga, si umemuona? Kavaa kiganga kwenye conference, kwenye conference kavaa kiganga.
Yeah, wote tumeona.
Sasa namwangia nani? Eh?
Anamwangia Harmonize mvuta sigara.
Sasa Harmonize mvuta sigara, bora basi angekuwa anamuigizia nani, labda nani Kajala, kwa sababu ni msanii mwenzie. Sasa na Bongo Flava wapi na wapi kwa Harmonize? Harmonize Bongo Flava, Kajala Bongo Movie.
Yeye anadai kwamba Harmonize anamwangia, yani anamloga. Sasa sijui anamloga vipi sasa.
Hapana, mimi nimemshauri Pimbi, acha na haya mambo ya kiki ya kiki. Baadaye ikaja kuwa kweli. Off sasa hivi tunaelekea wapi? Maji kija kufika hapa inakuwaje? Inakuwaje akiendelea hivi? Mimi nimemshauri na huyu dogo alikuwa mzuri sana. Au nyinyi mnasemaje? Ulikuwa mkubali wewe nani Pimbi kwenye kazi yake?
Yaani miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye movie ni Pimbi pamoja na wewe kakake ambaye kidogo unakuwa unakaa naye karibu.
Sasa na nimemshauri mdogo wangu. Yaani mimi mpaka sasa hivi najuta. Yaani kwa nini nimemtoa mdogo wangu? Yaani mpaka najuta sasa hivi. Sasa hivi amebezi, yaani anaona deal kwenye kiki, anaona deal. Wakati anapotea kabisa. Na nimemwambia mdogo wangu. Baadaye kuja kutokea hapo, mimi sipo.
Lakini anadai ametupiwa majini na Harmonize. Sasa hii imekaaje? Yani kwamba analogwa.
Hapana bana. Tusidanganyane na tusimsingizie Harmonize. Harmonize hana muda kumtupia majini huyo. Hawezi. Hawezi, hiyo ni kiki tu. Na nimemwambia mdogo wangu. Nashangaa nielewe mpaka saizi. Kwa nini anielewe? Hizi kiki kiki mpaka lini kiki? Anapotea mdogo wangu, namshauri unapotea mdogo wangu.
Lakini wewe kama kakake una neno gani kwa kile ambacho anakifanya mdogo wako?
Yaani mimi kama mimi upande wangu mimi namshauri mdogo wangu. Mimi nampenda sana mdogo wangu kwa sababu ni damu. Damu nzito kuliko maji. Achana na mambo ya kiki. Angalia kipaji chake. Yule mdogo wangu hafai kwenye kiki. Kwanza ni aibu. Unajua sisi watu wafupi tukikaa kwenye kiki wakati sisi wenyewe ni kiki. Tunabezi kwenye kiki. So what? Ili weje? Kwa hiyo hapo mdogo wangu mimi namshauri arudi kwenye kipaji chake, kwenye kuigiza. Mbona kule anakubalika na mashabiki wanampokea, anaperform vizuri.
Rudishe viatu.
Kwa hiyo mimi ndio hicho tu, sina kingine. Kwa hiyo mambo ya kiki achana naye kabisa. Kufuatilia mambo ya familia za watu, kufuatilia yani maisha ya watu, achana naye kabisa. Mimi neno langu ndio hilo.
E bwana, huyu alikuwa ni Mr. Maga kakake na Mr. Pimbi. Alikuwa anatuambia kitu ambacho anakifanya mdogo wake sio kitu kizuri. Kwa hiyo wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa channel hii unaweza ukadondosha comment hapo chini kutuambia kitu gani ambacho akifanye Mr. Pimbi, lakini vile vile kwa Mr. Maga una comment gani? Asante.
Mafanya fupi sana.